My beautiful people, karibu katika YouTube channel yangu na leo naelekeza kuhusu mafuta ya samaki. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kutumia mafuta ya samaki kwa ajili ya kuweza kusimamisha titi au ziwa na kulifanya lijae vizuri. Pia mafuta haya haya ya samaki nitakuelekeza namna ya kuyatumia ili kuweza kuongeza hips yako au tako lako. Tunasema krimu nzuri sana ya kwa ajili ya mafuta ya samaki yatabadilisha muonekano wa umbo lako. Utakuwa na umbo zuri ambalo linalovutia na umbo ambalo unalolitaka. Je, unahitaji umbo namba 8? Basi mafuta ya samaki yapo kwa ajili yako. Yatakubadilisha kabisa kwa kutumia mafuta haya ya samaki. Kama unahitaji kujua hilo, tafadhali endelea kuangalia video hii ili ujue zaidi jinsi ya kutumia mafuta haya ya samaki. Pili, unahitajika kuwa na shea butter. Hakikisha unapata original kabisa, yani ile yenyewe yenyewe. Baada ya hapo, unahitajika kuwa na mafuta ya olive oil. Mafuta ya olive oil ambayo unatakiwa hapa ni yale pia original yenyewe. Na pia unahitajika kitu kingine tena. Ila kwanza nitakuelekeza namna ya kutengeneza mafuta yako haya ya samaki kwa ajili ya kuweza kusimamisha titi lako na kuwa kubwa kubwa kiasi, na pia shepu yako kuongezeka na kupata umbo namba 8. Jinsi ya kufanya: pima kijiko chako cha chai kimoja cha shea butter yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kupima hicho kijiko chako kimoja cha shea butter yako, tafadhali chukua mafuta yako ya olive oil kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu. Baada ya kuchukua mafuta hayo ya olive oil, pima mafuta hayo ya olive oil kwa kutumia hicho kijiko chako na uweke vijiko viwili vya mafuta yako hayo ya olive oil. Baada ya hapo, koroga vizuri kabisa mafuta yako hayo mpaka pale utakapoona mafuta yako hayo yamekorogeka vizuri na kuwa malaini mepesi kabisa. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri, nitakwambia kitu gani ambacho kinachofuatia. Hebu tukoroge, alafu tutajua ni kitu gani kinachofuatia baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri mafuta yako hayo, nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo yanavyofanana. Yamekuwa malaini, mazuri na yanayovutia. Krimu yetu nzuri kabisa hii. Baada ya hapo, utachukua mafuta yako ya Habat Soda. Mafuta haya ni mazuri sana kwa ajili ya kuongeza tako, hipsi, mguu na pia kusimamisha ziwa na kufanya kuwa kubwa kubwa, yani kama boribo. Kwa kutumia mafuta haya utaweka nusu kijiko cha chai cha mafuta yako haya ya Habat Soda. Baada ya kumaliza kuweka nusu kijiko cha mafuta yako hayo ya Habat Soda, yatakuwa yanafanana kama hivi. Nadhani utakuwa umeyaona. Baada ya hapo, koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Hakikisha unapata mchanganyiko ambao uko vizuri, mchanganyiko ambao uko safi na mchanganyiko ambao wenye kuvutia kabisa. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Sasa unachukua mafuta yako ya samaki. Mafuta yako haya ya samaki kuna njia mbili ya kuyatumia. Njia ya kwanza, toboa kwa kutumia pini au kucha zako kwa juu, na baada ya hapo kamua mafuta ambayo yanatoka katika hiko kidude chako cha fish oil, yani kidonge chako cha fish oil. Njia ya pili, weka kwa pamoja kila kitu katika huo mchanganyiko wako ili kusudi viweze kuyeyuka kwa pamoja yani. Baada ya hapo, changanya vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kwa muda mrefu mpaka pale utakapoona hilo ganda lako limeyeyuka vizuri Au kama utakuwa na mafuta pia umeweka mafuta peke yake, kuhakikisha kwamba mafuta yako hayo ambayo umeweka humo yamelainika vizuri kabisa. Ngoja tukoroge mpaka pale tutakapoona ganda letu limeanza kulainika, alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinachofuatia baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa, mchanganyiko wetu huu uko tayari kwa ajili ya kutumia. Nadhani utakuwa unaona. Je, unajua anatumia mtu gani mchanganyiko huu? Anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kupata umbo namba 8. Kama unahitaji kupata umbo namba 8, basi mchanganyiko huu wewe unakufaa. Kama unahitaji kuongeza ziwa lako, alafu lisimame vizuri, lisiwe tena ndara, basi mchanganyiko huu wewe unakufaa. Tumia krimu yako hii nzuri kabisa. Kwanza ihifadhi katika kikopo ambacho kina mfuniko mzuri, na huo unatumia losheni hii kupaka taratibu kabisa katika shepu yako, eneo ambalo unahitaji liongezeke. Paka kama mafuta ya kawaida kabisa kwanza. Mafuta haya yanafanya ngozi yako ya kwenye shepu iwe laini, na pia itaondoa michirizi yote, na pia itafanya tako lako au hipsi lako kuwa kubwa kama saizi unayotaka wewe. Na pia kama utakuwa umepaka katika titi lako, itafanya titi lako kunenepa vizuri na pia kusimama vizuri. Tena ndala zitakuwa hazihitajiki hapa katika shepu yako, maana utapata umbo lako namba 8 kwa kutumia mchanganyiko huu tu peke yake. Unapotumia mchanganyiko huu, epuka sana kupaka aina yoyote ya losheni katika chuchu zako. Ukipaka, paka katika ngozi yako kama mafuta yako ya kawaida kabisa. Na pia hakikisha unapaka mchanganyiko huu kama mafuta yako ya kawaida kabisa. Na kama utakuwa kuna sehemu una michirizi, tumia mafuta haya kuyapaka katika michirizi yako. Na kama unahitaji kwenye hips peke yake paongezeke, paka katika hips lako. Kama unahitaji mguu wako peke yake uongezeke, paka katika mguu wako. Kama unahitaji uongezeke titi na lisimame vizuri, paka katika titi lako. Litakusaidia sana kuweza kupata shepu nzuri inayovutia. Ila tu kuna kitu kimoja. Kama utakuwa matatizo yote ya kiafya, tafadhali usitumie mchanganyiko huu mpaka pale utakapowasiliana na dokta wako ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia. Tumia mchanganyiko huu mara kwa mara mpaka pale utakapoona umbo lako au titi lako limekaa vizuri kama jinsi ambavyo wewe unavyotaka kwa kutumia njia hii salama kabisa. Ngoja nikuombe kitu kimoja. Tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe ili ninavyoposti video zangu unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kushare video yangu hii kwa wale ambao wanahitaji kuwa na umbo namba 8. Kuambia siri ya umbo namba 8 ni krimu yako hii nzuri kabisa ambao utajitengenezea ukiwa nyumbani kwako. Pia share video yangu kwa watu mbalimbali ambao wewe unaowafahamu. Tuonana video inayokuja, na kwa leo naomba ni share hapa. Jina langu naitwa Cute Flora. Bye bye.